Diamond alitangaza rasmi kwamba analeta new icon. Uliposti kipande cha mkataba ukaandika new icon is coming, mkataba wa kujiunga na kampuni ya muziki. Ukasema mkataba huu umeingiwa leo tarehe 18 mwezi wa 3 2025 kati ya Wasafi Limited WCB, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao makuu Mbezi Beach SLP 1052 60 Dar es Salaam. Katika mkataba huu itajulikana kama kampuni, weka alama mabano na kaishia hapo. Diamond kutangaza kuachia msanii, it's big news. Ni moja ya habari kubwa ambayo sisi kama wadau lazima tuifurahie. Big news. Nazungumza vitu ambavyo vipo. Ukizungumza katika mapungufu ya kimuziki Tanzania, katika zile 100%, mapungufu Diamond labda ana mapungufu 15% au 20%. 15% au 20% katika kila kitu kwa Diamond kinaenda hivi. Kila kitu kiko perfect. Trust me bro. WCB ndio lebo namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Kwa fakti zangu, WCB ndio lebo namba 2 barani Afrika baada ya Memphis Record ya Don Jazzy. So mimi ukinitajia nitakwambia hivi, lebo namba 1 ni Memphis Record. Imetoa wasanii wengi sana na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Ayra Starr pamoja na Rema. Yaani wala tatu tusiende mbali. Ya pili ni WCB. Kwangu mimi imemtoa Harmonize, imemtoa Ray Vanny, imemtoa Mbosso, ina Zuchu, na tunaamini kabisa ni wasanii wenye ushindani hata kimafanikio. Labda utaniambia WCB itachuana na YBNL ya Olamide. Utaniambia kwa sababu Olamide pia kamsoma mtu kama Asake. Asake kaprove vitu vingi sana. Maana yake ni kwamba ukija Interquims Asake atakuwa juu, si ndio? Lakini pia Fireboy yule pale kafanya vitu vingi tu. Na yule jamaa Olamide kasaidia wasanii wengi wengi. Hata ninavyosikiaga hata Naira Marley kapitia kwenye mikono yake. Naira Marley pia. So inawezekana WCB wakashindana na YBNL ya Olamide, lakini iko top 3. Yaani huwezi kuitoa, utataja Mams Record ya Don Jazzy, YBNL ya Olamide, WCB ya Diamond. Kwangu mimi hizo ndio lebo kubwa barani Afrika. Yaani hizo lebo ndio zimeamua kusaidia wasanii na kufanya biashara. Neno kusaidia wasanii, watu wengi najua watu wengi watamind, inasaidiaje na wakati wanafanya biashara? Yes, inasaidia kwa sababu baada ya kuondoka kwenye lebo wewe utaendelea kufanya, umefunguliwa milango. Unafanya biashara lakini brand yako sidhani kama inaweza kuwa thamani yake kawa sawa na kile ambacho nailipa lebo husika. Yaani mpaka sasa hivi Diamond amekuja kutuprove yeye ndio alikuwa na target ya kusaidia vijana. Lebo zingine zilikuja kuja kuleta ushindani tu. Trust me, kwa sababu nothing kinafanyika kwenye hizo lebo. Yaani sasa hivi mimi sioni kama ni sahihi even kucompare WCB na lebo za Tanzania. Not good bro. Kama kweli tunataka tuzipushi zile lebo, tuzisaidie. Unajua ukiwaambia watu ukweli unazisaidia pia, zinajiongeza. Lakini kama tutakuwa tunazidekeza, tunaziambia ah, wewe sawa na fulani, tunakosea sana. Hakuna lebo Afrika Mashariki inafika hata robo ya WCB. Mtasema mimi chawa wherever. Yaani msanii mmoja, mafanikio ya msanii mmoja wa WCB anamaliza vitu vingi sana kwenye lebo zingine. Moja tu ambao katoka chini ya mikono ya WCB. Sasa tuulizane, katika lebo ambazo zipo Tanzania na lebo ya WCB, ipi ilikuwa na lengo la kusaidia wasanii? Hiyo nakuuliza tu wewe. Mimi nikiongota kuja kusema naongea. Tuangalie mafanikio ya hizi lebo zote. Alafu tupige tukalculate. Lebo ipi ilikuwa na target la kusaidia vijana? Lebo ipi ilikuwa na target ya kufanya biashara ya muziki? Sasa hapo ndio tupate majibu. Nani alikuwa serious na nani alikuja kuleta upinzani tu wala hakuwa serious? So hii ni moja ya habari kubwa sana kwa sababu tutakuja kuona kina Diamond, akina Harmonize, akina Ray Vanny wengine. Kwa sababu hata ukitaja hiyo unazungumzia WCB, hata ukitaja wasanii wanao run game ya Bongo Flava wanatoka kule. Msanii wa kwanza, wa pili, wa tatu in terms of numbers wanatoka chini ya mikono yake. Hii ni game nzima.
Tunazungumzia game ya Bongo Flava, even hata Afrika Mashariki. Msanii wa kwanza, wa pili, wa tatu in terms of numbers, nazungumzia numbers. Wasanii wenye uwezo average ya kupata numbers nyingi wanatoka kule kwenye mikono ya Bigi. So why tusiseme hii ndio lebo kubwa zaidi? Why tusiseme hii ndio lebo namba 3 au katika lebo tatu barani Afrika ipo WCB? Kwa sababu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio lebo pekee kubwa. So sisi lazima tuwe na furaha kwanza, tunakuja kwa sababu ukiangalia kwenye game ya Tanzania ilivyokaa hii, imekaa dynamic vibaya mno. Hakuna sasa hivi sehemu ambapo tuna uwezo wa kupata sehemu inazalisha wasanii wapya. Labda msanii atoke tu kurukukuku kurukukuku, alikotoka hatujui atakatoka wapi. Hatuna academy zinazozalisha wasanii. Tu tunasubiri kwenye lebo tu. Academy gani ina uwezo wa kuzalisha msanii? Hakuna. Kama zamani THT, unageuka usiku na nini, unageuka na makundi ya muziki. Nowadays kweli tumehamia, tumekuja modern. Tumekuja kimodern, tumeanzisha lebo. Lakini lebo ngapi zinaibua vipaji kila mwaka? At least WCB. Ambao unaweza kusema wako consistent kwenye kusaini vijana. Hatuna hizo academy za kutengeneza talent, za kukuza talent, za kuibua wasanii. Leo hii wasanii wanaibuka tu, hatujui hata wanatoka wapi. Ndio maana unakuja kukutana na dimbwi nyingi la wasanii hapa hawana hata nidhamu. Wasanii wana tabia mbaya. Wasanii wanavunja maadili kwa sababu hawajapita kwenye mikono ya kutreatiwa kwenye lebo. Nidhamu ni nini? Kwa sababu nidhamu sio tu kutukana au kuongea vibaya mitandaoni. Nidhamu even namna ya kuhandle star wako. Ukiwa star unatakiwa kuhandle vipi? Ukiwa na mipesa mingi unatakiwa kuhandle vipi? Hizo sehemu semina hamna kwa wasanii. So sehemu pekee wanategemea kufundishwa ni kwenye academy za muziki ambao zamani kama THT. Ukikuta msanii katoka THT ana nidhamu ya hali ya juu, na ndio maana hata kimuziki hawafi, wako mpaka leo kina Barnaba wale pale. So kiukweli mimi moja ya habari kubwa nimeipenda kwa sababu tunahitaji maingizo mapya ya wasanii. Alafu nimezungumza hiki cha lebo, kuna mtu ataniuliza D-Voice ni biashara iliyofeli WCB? Yes. Kwa 50%. No, kwa 50%. Kwa nini? Kwa nini watu wengi wanaamini D-Voice ni biashara iliyofeli WCB? 50% nitakubali, 50% nakataa. Kwa nini nakataa? D-Voice bado ana muda, bado young, ana miaka miwili tu pale WCB. Alafu ni msanii aliyotoka kwenye singeli. Ukiangalia namna ya muziki wake anaofanya, anajaribu kuswitch, yani label WCB inajaribu kumswitch kutoka singeli kuja kwenye Bongo Flava au pure Bongo Flava, R&B and stuff. So ukiangalia sometimes anafanya singeli zinaenda poa sana. Lakini ukiangalia game inataka nini, wao wanataka nini? Kwa sababu msanii anasaini msanii, yeye ndo anajua matakwa yake. Yaani Diamond wakati anamsaini Voice, yeye anajua nini anakitaka kwa Voice. So kwanza nakubali, pili nakataa, na nakataa kwa sababu hizo. Bado ana muda. Alafu Diamond hawezi kukubali biashara yake ife hivi. Yaani ifeli kirahisi hivi. So maana yake ni kwamba ameanza kuingia kwenye mfumo wa Bongo Flava. Sasa hivi ana uwezo wa kufanya singeli, ana uwezo wa kufanya Bongo Flava pia na watu wakaipenda. Zamani alikuwa anafanya singeli peke yake. So sio kazi rahisi kumswitch, kumtransform, kufanya transformation kwa msanii kutoka kuimba singeli mpaka kuwa Bongo Flava. Leo wewe utafute kumswitch Dulla Makabila au Sholo Mwamba aje aimbe Bongo Flava au hip hop. Unahisi ni kitu rahisi? Kwa nini tuone rahisi kwa D-Voice kuswitch? Sio kitu rahisi. Hiyo ni sababu ya kukataa. Sababu ya kukubali. Kwa nini watu wengi wanaamini D-Voice ni biashara iliyofeli WCB? Lakini mimi nakwambia leo D-Voice kawapita wasanii wengi namba ambao sisi tunaona ni wakubwa. Kawapita, lakini hatusemi wamefeli. Ila tunaona D-Voice kafeli kwa sababu ya WCB. Kwa sababu ya level ya standard ya WCB. Wao wameseti standard kubwa sana ambayo msanii ili ifike standard fanya kazi kweli. So watu wanaamini hajafika kwenye ile standard kwa sababu kwanza bado hana hiti ambayo inamtambulisha. Yaani ukitaja hiti ile unamtaja D-Voice. Bado hiti hana D-Voice, hiyo tukubali. Mbili, Diamond alishazoea msanii akimsign WCB anamwandalia show. Na naamini hicho ndo kitu ambacho pia wengi wanaamini bado hajatambulishwa vizuri. Lazima aandaliwe show 2 au 3 hapa Dar es Salaam ambazo zitamweka, zinamjengea confidence. Ndio vitu ambavyo watu wanaamini huu ni biashara iliyofeli. Huenda wengi wanaamini, huenda Diamond anaogopa kwamba yani niandae show ya D-Voice inaweza kafeli, lakini trust me, kwa mtu kama Diamond hawezi kufeli hivi vitu, hawezi kufeli.
Kwa sababu ana wasanii ambao watampushi sana pale WCB. Yeye mwenyewe, Zuchu, Lava Lava, leo ambao leo wakikaa wanampushi D-Voice, ana uwezo wa kuandaa show yake. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo watu wanaamini ile ni biashara iliyofeli ni kwa sababu hata show hajafanyiwa show, hata tour yake, hata kwenda mikoani kufanya show tour yake bado. Ndio maana nikasema bado ana room kubwa sana, hajafeli. Kwanza ni mwaka wa pili, utasemaje msanii kafeli mwaka wa pili? Of course watu watataja Lava Lava, Lava Lava bro. Moja ya waandishi wakali, moja ya wasanii wakali ni Lava Lava. Yaani mimi mtu akiniambia Lava Lava biashara imefeli, mimi namkatalia 100%. Lava Lava sio biashara iliyofeli kabisa. Lava Lava ni biashara kabisa ambayo mimi na uhakika amefanya kazi kubwa sana. Mziki wa Lava Lava ana mziki wa kitofauti, ana uandishi wa kitofauti, ana kila kitu unique. So mimi ukiniambia Lava Lava biashara imefeli, nakukatalia. Nakwambia nipe details zako. Lava Lava ni miongoni mwa msanii ambao umetoa hit kubwa sana Tanzania. Nipe fact za kunieleza mimi Lava Lava ni biashara iliyofeli WCB. No way. Kitu ambacho nataka kumshauri Diamond, na kama tukitaka kulikamata soko la muziki barani Afrika, Diamond lazima tuanze kutanua wigo kusaini wasanii nje ya Tanzania. Hakuna msanii atakataa kusainiwa na Diamond WCB katoka nje ya Tanzania. Unaweza ukaenda Nigeria, Afrika Kusini, Congo, Kenya, Uganda, Rwanda, mataifa yote ambayo yako vizuri kimuziki. Una uwezo wa kusaini msanii yoyote. Hakuna msanii ataambiwa asainiwe na Diamond WCB achomoe, hayupo. Ndio hiyo ni advice yangu kwa Big kwamba sasa tutanue wigo. Sasa tutanue wigo, biashara iwe kubwa. Yaani ifike hatua WCB wana ofisi Lagos, Nigeria. Ifike hatua WCB wana ofisi Joburg, Johannesburg, Cape Town. Why not? Ifike hatua WCB wana lebo na wana ofisi Nairobi. Ifike hatua WCB wana lebo Kigali, Rwanda. Why not? Kampala, Uganda. Kinshasa, DRC. Why not bro? Accra, Ghana. Hata kama sio nyingi, hata moja tu. Popote unachagua tu. Ifike hatua tutengeneze maofisi mengine, tutanue wigo. Tuna uwezo wa kukamata hii game. Trust me. Tuna uwezo wa kukamata Afrika kimuziki. Kwa mimi kitu ambacho nashauri kwa Big. Sasa Bongo kweli tunasaidia vijana wa Kitanzania. Tujaribu kuleta challenge. Tujaribu kuleta challenge. Tutafute msanii wa nje. Kwa kweli tumeridhika. Unasaidia vijana na hakuna hata kwa wale wasanii 9. Tafuta mmoja tu mtoe Nigeria, tafuta mmoja tu mtoe South Africa au Congo au Kenya au Rwanda au Burundi au Uganda. Talent zipo nyingi sana. Tujaribu kwenda kimataifa. Tujaribu kwenda hata kwenye kusaini wasanii. Na ndio maana lebo kubwa duniani zinachukua wasanii sehemu tofauti. Wao wamesainiwa na Warner Music. Warner Music wanatoka wapi? Wanatoka South Africa. Wewe ulisainiwa na Universal, Universal wanatoka Marekani. Wasanii wangapi wamesainiwa na Ziki hapo? Ziki ofisi zao ziko Nairobi, si ndio? Wasanii wangapi wamesainiwa na Sony? Sony South Africa, si ndio? Ofisi zao ingawa ni worldwide, lakini ofisi ziko South Africa. Why wow? The record label, distributors, no matter what. Lakini wale wanafanya biashara internationally. So mimi na uhakika kabisa Diamond una uwezo, una exposure ya kutosha. Exposure unayo ya kutosha. Una uwezo wa kuchukua msanii popote na akafanya poa.